Kwa majina naitwa Safia Mohamed, ni afisa uchunguzi vimelea vya malaria, program ya kumaliza malaria Zanzibar. Na kwa sasa tupo katika maabara ya program ya kumaliza malaria Zanzibar, na maabara hii inatumika kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tunatumia maabara hii kwa ajili ya kuwasomesha wale wataalamu wa maabara vipi vimelea vinaweza vikapimwa kwa utaalamu kabisa na kwa usahihi ili mgonjwa apate matibabu yaliyokuwa sahihi. Lakini kazi ya pili tunatumia kwa kufanyia uhakiki vigae vyote vinavyoangaliwa kwa hospitali za binafsi na serikali, tunavitumia, vinakusanywa. Ina maana kwamba 100% ya vigae vinavyoangaliwa, ukigundulikana kwamba una vimelea vya malaria, wafanyakazi wote wanaotumia hizi darubini ambavyo wanaviweka na 10% ambavyo havina vimelea, tunapita tukavikusanya na kuja kuangaliwa tena. Kama mnavyoona hivi, vinaangaliwa tena ili kuthibitisha yale majibu aliopewa mgonjwa yapo kweli sahihi, hawa vimelea bado vipo. Lakini pia tuna vipimo vingine hivi ambavyo tunasema ni MRDT, ambavyo vipimo hivi tuna kwa mkoa wa Mjini Magharibi, ina maana kwa wilaya tatu tuna vituo 52 vya serikali. Tunachukua hizi MRDT ambazo zimekutwa zina vimelea na kutengenezwa mtando mwembamba na mtando mnene au thick na thin film, ikisha zinakuja kukaguliwa tena na kuangaliwa kwamba kweli hawa wagonjwa walikuwa kweli wana malaria au hawana. Na nini lengo kuu la kufanya hivi? Tujue kwamba nchi yetu ipo katika mpango wa kumaliza malaria duniani, katika zile nchi ambazo zitamaliza malaria 2035 zilizotangazwa na Shirika la Afya la Dunia, na Zanzibar ni mojawapo. Kwa hiyo katika kukusanya tunahitaji kujua kwamba kwa wilaya, kwa shehia kuna aina gani ya vimelea vya malaria. Kwa hiyo tuna uhakiki na tunavitambua na kujua ni aina gani ya vimelea vya malaria. Kwa mwaka 23-24 Julai Juni tuna asilimia takriban 85% ya malaria ambayo vimelea vya falciparum, ambavyo hivi tunasema ni vimelea ambavyo mtu anapata ile malaria kali mpaka inapata kwenye ubongo. Lakini asilimia zilizobakia tuna asilimia kama 13 ya malaria ambayo ni mchanganyiko wa falciparum na malaria, na kama tuna 5% ya ovale, ambapo kwa sasa hivi Zanzibar ukiichukulia kwa idadi utaona kwamba malaria hasa kwa mwaka 23 kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa wagonjwa walikuwa ni wengi wa malaria, takriban wagonjwa kama 19,000 katika watu milioni 1,900,000 waligundulika na vimelea vya malaria. Lakini hata hivyo malaria sasa hivi ipo katika makundi maalumu. Kundi kubwa ambalo wanaugua malaria ni kundi la wanafunzi umri kwanza miaka 15 mpaka 35. Kundi ni la wanafunzi, waendesha bodaboda, watembeza watalii, vijana wenyewe wanasema wanakaa kuichukua vitonga, mitandao ya wifi hii, wamamalishe na babalishe ndio wanaugua. Kwa hiyo utakuta bado Zanzibar tupo salama. Ukiangalia kwa idadi utaona ni idadi nyingi ukilinganisha na mwaka 22 kutoka wagonjwa 4,000 mpaka wagonjwa 19,000. Lakini ukija kwenye asilimia bado Zanzibar tuko chini ya 1%. Hata sensa ya watu iliyofanyika mwaka 2022 imeripoti kwamba Zanzibar ugonjwa wa malaria uko 0.04%. Kwa maana hiyo kwamba kama ni program, vituo vya afya vyote vina vitendea kazi vya uchunguzi wa vimelea vya malaria, vina dawa tiba. Lakini kwa upande wa private tunashirikiana na mrajisi wa hizi private. Private zote zinatumia pia ugonjwa na tuna vihakiki. Vituo vyote vya private tunavihakiki, na uhakiki huo hauna tofauti kubwa, kwa sababu tukumbuke kwamba Zanzibar muda mwingi tulikuwa wagonjwa wa malaria hawapatikani. Kwa hiyo kwa vituo vya public vile viliokutwa na vimelea vya malaria vimekutwa asilimia 99.6, wakati vya private asilimia 98.8, wakati vya negative ambavyo havina vimelea vya malaria ni asilimia 100. Kwa maana hiyo bado jitihada tunaendelea. Kama sisi ni watunga sera, wizara ambayo inatutegemea kuhusu huduma ya ugonjwa wa malaria, uchunguzi na utibabu, tutaendelea kuvipitia vituo vyote. Tuna mpango wa kila mwaka kusomesha wafanyakazi kila walomaliza masomo kwenye vyuo, kuwapa mafunzo maalumu ya utibabu, ya uchunguzi sahihi wa ugonjwa wa malaria pamoja na utibabu sahihi. Ijapokuwa kuna changamoto kwa sababu fedha ya mafunzo imepungua kwa sasa. Kwa mwaka baada kutoka wataalamu 120 sasa hivi tunafundisha wataalamu 60, Unguja 40 na Pemba 20. Kwa hiyo utakuta tuna changamoto ya hili, lakini pia kama program tuko wazi muda wa kazi kwa wafanyakazi wowote mwenye changamoto ya kugundua ugonjwa wa malaria, tupo tunatoa mafunzo wakati wowote wa kazi. Tunapozungumzia malaria tunazungumzia vitu vitatu. Tuelewe hivyo kwanza. Unamzungumzia binadamu, unamzungumzia mbu mwenyewe na unazungumzia mazingira. Kwa maana hiyo programu nzuri ya malaria inaweza kumkinga huyu mbu asitafune mtu, kwa sababu idadi ya mbu ni wengi kuliko idadi ya Wazanzibari. Kwa maana hiyo tunasisitiza kwanza, unapojisikia uende hospitali, ili kama utakuwa una vimelea ugundulike mapema ili upate tiba. Unapochelewa, mbu anapokuja kuchukua damu yako wewe binadamu, haji kuchukua damu kwa ajili ya kukuambukiza, la, anachukua damu kwa ajili yeye apate kuendeleza kizazi chake kutaga. Kwa hiyo akija kichukua damu, kama mbu yule ameathirika na vimelea vya malaria, ndipo wewe anapokuambukiza. Lakini kitu chengine, mazingira. Mazingira yamekuwa ni machafu sana, na sasa hivi kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mazingira yakiwa masafu, kile kifuniko cha soda kimoja au cha chupa ya drop kinaweza kikatagwa mayai 500 ya mbu. Kwa hiyo tujitahidini kusafisha mazingira yetu ili tumnyime mbu kuzaliana. Lakini kikubwa tulichokigundua sasa hivi kwa wilaya ya mjini, upande wa Mji Mkongwe na Nungwi, mbu wanapatikana ndani ya majumba, kwa sababu mbu wa malaria anataga kwenye maji safi. Akikosa ndio anakwenda kwenye maji machafu, lakini anataga kwenye maji safi. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna shida ya maji sasa hivi, watu wanakinga maji. Kwa hiyo yale maji ya matumizi tunaomba wananchi, wanajamii wawe wakiyafunika ili mbu wamnyime mazalia. Tukiweza kupunguza mbu, tutaweza kupunguza maambukizo na tutatekeleza lile agizo la nchi la kumaliza malaria pamoja na la dunia kabisa. 2025 tunaambiwa kwamba wilaya zote za Pemba zimalize malaria, na kwa Unguja wilaya ya kaskazini na kusini imalize malaria. Lakini kidunia tunahitajika tumalize 2035 tumalize malaria nchini. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza. Zero malaria inaanza na mimi.
Irudie tena hiyo. Irudie tena.
Kwa pamoja tunaweza. Zero malaria inaanza na mimi.
Ungefanya kwa action ile.
Kwa pamoja nifanye hivi.
Ungeonyesha japo.
Kwa pamoja tunaweza. Zero malaria inaanza na mimi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.